Machampions, nasikia mmekesha.
Hebu irudie tena hilo neno. Lirudie.
Mabingwa.
Ya.
Jana
Hatujalala na mpaka sasa hivi unapotuona hapa bado tuna yaani hapa unapotuona sasa hivi tumetoka kunywa supu na wananchi hatupoi kwa sababu kwa kuwa zawadi zipo nyingi, tunaenda kula pilau huko Jangwani.
hatuna jambo dogo,
Hamna jambo dogo.
hatuna jambo.
Kama unavyoona wewe mwenyewe ni shahidi. Wewe mwenyewe sijui umeamka saa 11 kwa ajili ya kupambana na wananchi.
Wananchi jambo dogo.
Hatujalala, tumekunywa supu hapa kwa Mkapa, tunaelekea zetu makao makuu kwenda kula pilau. Kwa hiyo waambie tu mashabiki wa Yanga pamoja na wale ambao ni ndugu zetu, wao ambao wanapigania kutafuta nafasi ya pili, na wao kama vile hawajala mchana waje.
2 na 3
Mmewaalika lakini
Tumewakaribisha wote kuanzia Mtibwa Sugar, Azam FC pamoja na hao ndugu zako sio wanaitwa nani, nao pia waje kwa Mkapa. Yeah.
bana, ni raha kiasi gani kusherehekea ubingwa wa 30?
Kwanza raha zipo aina tofauti tofauti. Raha kuchukua ubingwa, raha kuona wananchi. Wananchi kama unavyowaona hivi. Leo wana siku kama ya tatu hivi hawajalala. Hapa penyewe nimetoka kula nyama. Anahamia hapo kuna jungu lingine tena. Nahamia tena hapo kwenda kula nyama. Bado mchana kuna pilau, kuna nyama za kutosha. Kwa hiyo raha zinazidi kuongezeka. Nikwambia kwamba hakuna raha ya mwisho. Hela zinazidi kuongezeka na kama hali hii bado miaka 7. Da.
Miaka 7?
Huu mwili wangu sijui nitakuta uko wapi sijui.
Miaka 7.
Miaka 7, si bado miaka 7 ya kuendelea kuchukua ubingwa wa Tanzania.
Ya kufanyaje? Bwana acha.
ndo minne mitatu,
Hii ya tatu bado 7 iwe 10.
bado minne kwa
Ukweli ni huo.
Mtaweza.
Sasa nani? Sisi tunashindana na nani?
Sio hapo wengine Azamu nani?
Ndio mpinzani wetu mkubwa Azam FC, lakini mwangalie tumemwacha wapi?
Bana.
Mpinzani wetu mkubwa sasa hivi kwenye ligi hii ya Bongo ni Azam FC. Sasa wewe mwangalie tumemwacha wapi? Kwa hiyo ni ngumu sana nikimwangalia mpinzani wangu Azam FC kwenye ubingwa, ni ngumu sana kutufikia. Kwa hiyo tutaendelea kuchukua back to back mpaka tuseme basi sasa hivi tuachie wengine. Na huko mbele tunakwenda, kama tutakuja kuwaonea huruma, labda tuwape ubingwa, tuangalie tuwape KMC na wengine, lakini kwa hao ambao unawazungumzia wewe watasahau miaka 10, wataendelea kuona wananchi wanapata raha tu miaka 10.
tutake wenyewe, yaani tutake wenyewe,
Ubingwa naona basi la kombe tayari limeshafika. Mnaenda Jangwani ndio mnaenda kuliweka hapa ni.
Tunawaonesha, unajua hili kombe tangia limeanzishwa, wadhamini wapya, watu wengi hawajalishika lile kombe. Kwa hiyo sisi ndio tumechukua mara tatu tangia limekuwa na thamani kubwa. Kwa hiyo tunazidi kuwaonesha wananchi kwamba waweze kuliona. Kuna watu lile hata kuligusa hawajaligusa, wanalisikia tu kwenye redio na kulionaga kama hivi kwenye media.
Mtakuwa mnawatia hasira sasa.
Ndio maana sasa namtia hasira sawa, lakini anajipanga vipi? Huwezi kumtia hasira mtu ambaye hawezi kujipanga. Tajiri yao yuko huko ashahama, timu haieleweki, msemaji kama mwenyekiti, afisa
Amehamia wapi?
atalipata vipi?
habari huyo kawa kasio, timu kacha mazoezini pia naye anageuka kocha.
Toka lini?
Kwa hiyo sasa sijui hata nikwambiaje, acha wananchi tuendelee kunywa supu, tunywe maji, tuna enjoy kama hivi.
Ila
Na hapa tunaondoka muda si mrefu. Nadhani wewe huko mbele tutakutana tena.
wananchi
Utakachokiona wewe endelea kuwapa watu kwamba wananchi wanaendelea kufanya mambo tofauti tofauti.
na wananchi mnajua kukera kweli kweli.
Ya. Kwa sasa hivi kwa kuwa hatuna mpinzani, acha tuendelee kutamba. Tutawakera wengi sababu kama nilivyokuambia kwamba mpinzani wangu Azam FC namuona kwamba bado kupambana na mimi bado. Sisi tuna mpinzani mmoja tu ambaye ni Azam. Wao wengine ni kama unavyoona Prison, Geita Gold.
Na mnaenda kutana naye kwenye kombe la CRDB kwa finali sasa.
Na tulikuwa tunaitaka, yani tulikuwa tunaitaka zaidi ya mara 1000. Huyu alitujeruhi kwenye ligi, akajiona yeye ni mwamba. Sasa tumemwambia kwamba tuko full mziki, hatuna stress, hatuna kitu chochote kichwani zaidi ya kuangalia hiyo kombe la CRDB. Tukutane Zanzibar, sio mbali. Nadhani wewe utakuwepo kwa na utakuja kuniambia.
Mtamuweza Azam, ana hasira zake, amekosa ligi kuu.
Ndio maana nimekuambia kwamba wewe utakuwepo, sisi tutakuwepo Zanzibar, naamini wewe utakuwepo. Baada ya game kuisha utakuja kuniambia hichi ambacho unakiongea hapa.
Bana, wakati mnakabidhiwa kombe mechi haijaisha, mashabiki mlionekana kama vile mlikuwa mnataka Azizi afunge mengi magoli.
Ya, kutokana na mpinzani wa Azizi alipata magoli jana ambayo alikuwa anaongoza. Alikuwa takriban alikuwa na goli 18, Azizi ana goli 17. Sisi wakati mechi inaendelea, Azizi alikuwa hajapata goli, na sisi tunataka tuchukue vyote. Vyote, yani tuzidi kila kitu, tuchukue kombe, tuchukue top scorer, tuchukue na clean sheet pia. Yaani tuwe bora kila upande. Hata zile tuzo zitapokuja kutoka, tuone wachache sana ambao wanagombania kutoka timu zingine. Na ndio maana nimekuambia kwamba tulikuwa tunahitaji goli na jana tumepata. Kwa hiyo tukutane mechi ya mwisho, tutajua nani ni mwamba atachukua kiatu.
Sasa
Hamna shida, hamna tabu.